Everybody, it's me again, Ochieng Denish Odoyo, na kama kawa, aka Baba Mboga wa Maseno. And I would like to say that I did my story the other day, imekawia kidogo, but I think I've had some series of changes in my life as far as my stall is concerned. When I did the story, alafu I think wengi wenye aliwatch hiyo story YouTube mostly walikuwa comrades, and nimeona change kwa kibanda yangu. The time I was there, niliona kuna wenye walikuja tu, yani walisikia tu kuna mtu ana Baba Mboga wa Maseno. So maybe kuna wenye walikuja kuona kama ni ukweli ama kama si ukweli, but nimeona change, there is a big change. So popote pale ulipo, kila mtu ambaye anapitia, najua watu wanapitia wengi, lakini wameshindwa kusema. Unaweza kuwa unapitia yale mambo ambayo huwezi kusema, lakini this platform is here to help you. As per me, nasema tu ya kwamba tangu nifanye hiyo interview yangu na The Struggle Show, I've seen a massive change in terms of my business, and I'm just happy that I did that story, and I want to encourage each and every person ule mwenye ako na story yote ambaye angependa kuongelelea, tafadhali toka tu nje. Hapa ni comrades, and comrades we do go through a lot. Unaweza sema, unaweza kaa hapo lakini unajiumiza. For example, a good example is me. Nilijiumiza sana nikiwa first year. I never knew anybody to talk to. In fact, ilifika time something bad really happened to me, but I was in the house alone. Hakuna mwenye alikuwa ananisaidia. Hakuna mwenye angenisaidia. In fact, kuna day nilifaint ya juu ya njaa pekee. Nilikuwa nimelala njaa kitu kama one week, nilikuwa na survive na mandazi na maji. Nilifaint kwa nyumba yangu. Nikaamka after 4 hours, imagine. Sasa of which ni kama ningekuwa na rafiki ambayo ningeweza kumuelezea story yangu, at least ningesaidiwa na kakitu. After that ndo niliamua kusocialize na watu. In fact, the first person nilipea story yangu ya maisha, huyo mtu alinisaidia. The same same week nilifaint, akakuja akanipata the following day, kama nimekonda, nimeishiwa yangu yote, but he helped me. Alinipea vitu za nyumba almost zote, kuanzia unga, pesa ya kushiaga hadi inaitwaje, hizi vyakula ndogo ndogo za kupika. So popote pale ulipo unapitia mengi, tafadhali usinyamaze. Don't just keep quiet. Talk, come up. This show is here to air your problems. You might as well, unaweza pata usaidizi huku. You never know who is watching the show. So just come up with the, yeah, muster some courage and let you be assisted. Na kwa wale wenye wanafuatilia Struggle Show, I'm happy that you are complying and I'm so glad that you are part of the team. I just say that be blessed. And pia naweza sema tu ya kwamba usiogope. Hata language unatumia, bora unajua kutumia Kiswahili and English, you are good to go. Homa Bay, lakini nikiamua kusema Kiswahili sasa kwa ile njia, I can say hadi ushangae. But then I'm a journalist by profession. I'm doing communication and media studies, and I'm well conversant in what I'm doing, and I love my work and I have passion in it. In fact, I can do it in better. Mine is just to say thank you so much for the platform. I had a positive feedback, and I would like each and every person watching this to at least don't just back down. Come up, ongea, alafu usaidike. Wacha nimwachie bro wangu hapo pia aweze kusema chache kabla hatujakamilisha.
Naam, jinsi ninavyosema, kwa majina ni George Onyango Odhiambo, mimi ni comrade hapa Maseno, na vile venye mwenzangu Odoyo ameongea ama Baba Mboga ameongea, mimi pia ni baba cha anyway wa Maseno. Ni biashara nimefanya for now it is a semester, na ikikuwa imenisaidia, ime make a very big improvement kwa maisha yangu. I'm not the way I was and I am whom I am because of that right now. So kenye naweza sema, kama uko na any struggle yenye umepitia kwa maisha ama unaendelea kupitia, be free to share it out, air it out. Yeah, you may not know mwenye ana view ana watch. Usaidizi wako pia huwezi jua na pesa inaweza tokelezea. So wewe fanya aje, jitokelezea tu, kuja fanya interview, elezea watu your struggle. You may not know that that encouragement on that struggle will be encouragement kwa mtu mwingine. So tusikae tu, ukiwa na biashara we fanya, na tusonge. Pia nashukuru sana kwa hii platform ya Struggle Show. Because umesaidia watu wengi, nimekuwa nikifuatilia pale awali, nikikuwa nimepitia kufuatilia fuatilia. Watu wengi wamesaidika kupitia hii platform. Pia nataka nishukuru wakina Mercy Otieno ambao wamekuwa wakifanya interview, wanaenda ground kwa field kufanya interview.
Au pia wamekuwa za a role model kwa watu wengine, kwa sababu a story, it's there to reflect and also to manifest kwa mtu. Mtu anaweza sikia alafu afanye nini? Akuwe encouraged. Nimeshukuru sana.